Leo nataka nikupe siri, mtu wa Mungu, kwamba ili maombi yetu yajibiwe haraka sana, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba uwezekano wa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu imekuwa ni changamoto. Ndio maana tunaona tunatumia nguvu kwenye maombi, tunasinzia kwenye maombi, tunakosa hamasa kwenye maombi. Tunakuta hatua za maisha yetu haziendani na nguvu ya Mungu inayohitajika ya kila siku. Unapoona unakosa nguvu ya kuomba, nguvu ya kufunga, nguvu ya kumwelekea Mungu, nguvu ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu, jua hapo kuna uwezekano mkubwa kwamba Roho Mtakatifu hajawa active kwenye maisha yako. Njia pekee za kumfanya awe active ni kuwa karibu zaidi na Mungu na kusalenda maisha yako kwake bila kuwa na maswali, bila kujali unapitia nini, bila kujali kwamba ni wangapi wanakwambia wewe huwezi. Maisha ya watu wengi huwa yanaendana na watu wanachosema, mazingira yanachosema, miili yetu inavyosema. Lakini leo nataka kukwambia roho yako ya ndani, matarajio ya maisha yako na kile kitu sahihi na maandiko ndo vitu pekee ambavyo vinakupa picha halisi. Watu wengi tunakosa uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu, mamlaka ya kimungu kwa sababu tunaenenda na hisia zetu, tunaenenda na mapendeleo yetu, tunaenda na kile kinachoonekana kwa macho. Lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa uwezo wa Roho. Kile unachokiona kwa macho, ndugu yangu, ni fake, ila kile kilichoko rohoni usichokiona kwa macho, kama ni mpango wa maana, ndo kitu original. Roho Mtakatifu hata kama unahisi mwili haufai, lakini ndani yako anakutengeneza kuanzia ndani. Muda mwingine unachoka, muda mwingine unakata tamaa, muda mwingine unajiona kama Mungu kakuacha, lakini nataka nikwambie Mungu hajawahi kukuacha. Angekuwa amekuacha basi leo ungeshakufa. Watu wengi hatujui kanuni hiyo, ndio maana kila wakati tunashindwa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu si jambo la kuonea haya, ni jambo la kusema asante Mungu hata kama napitia changamoto. Asante Mungu hata kama naumwa. Asante Mungu hata kama nina madeni. Asante Mungu hata kama biashara yangu imefeli. Asante Mungu hata kama watoto wangu hawaeleweki. Asante Mungu hata kama naona kama sioni mbele. Unapomaliza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, wewe nakabidhi kila kitu kwenye maisha yako, wewe utengeneze njia pasipokuwa na njia. Watu wengi tunajikuta tuko njia panda, si kwa sababu Mungu hatupendi, ila ni kwa sababu sisi wenyewe tumejiweka mbali na Mungu. Misaada yetu haitoki kwa Mungu bali kwa wanadamu. Lakini ukitengeneza hayo mazingira, ndugu yangu, utajikuta unaumia. Ili msaada utoke kwa mwanadamu, kwanza mwambie Mungu ili Mungu amlete mtu sahihi wa kukupa msaada. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, Mungu atakushangilia siku zote. Jeshi la mbinguni litakushangilia siku zote. Ukuu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako kwa sababu umekuwa mtiifu mbele ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.